The President William Samoei Ruto, wacha nikwambie hii kitu initoke kwa sababu iko ndani ya roho na inaisikia kwa masikio kutoka kwa watu. Nataka kukwambia ukweli, labda hakuna mtu anakuambia ukweli. Wale wako pamoja na wewe na wale wamekuzingira, hakuna mtu anakuambia ukweli, na labda intelligent haikwambii ukweli, lakini mimi nitakwambia initoke ndani ya roho yangu. Watu wa Kenya hawakuamini. Kenyans are not trusting you. Kenyans are not believing in you. Watu wa Kenya, Mr. President, na kuomba tu nikiwa mtumishi wa Mungu, nikiwa mtumishi wa Mungu, na kuomba tu uambie intelligent wakuambia ukweli. Watu wa Kenya wanaongea habari yako baya, na hakuna mtu anakupenda. Hakuna mtu anasikia jina yako wala kutajwa kwa jina lako pahali popote, kwa matatu, kwa biashara, pahali popote wanaongea habari ya jina yako vibaya. Hii kitu imenisumbua sana mpaka leo nikasema, nikaamua wacha nikwambie, nikiwa mtumishi wa Mungu, jina lako ni baya sana. Na nilikwambia katika video ingine na nikakwambia Mr. President, Mungu ametoa roho yako kwa watu wa Kenya. Watu wa Kenya hawana imani na wewe. Watu wa Kenya hawakupendi. Watu wa Kenya, they don't trust you. Whatever you say, whatever you did, you do, they don't trust you, they don't believe in you. Labda huambiwi kwa sababu wengine wanakuogopa. Ni sawa, tunakuogopa Mr. President. Lakini mimi nikiwa mtumishi wa Mungu, acha nikwambie ukweli. Ukweli mtupu, because truth is God. Ukweli ni Mungu. Watu hawakupendi. Watu hawapendi your government. Wale wachache unaona hapo wakikwambia wanakupenda, wanakwambia kwa sababu wanataka kukula. Wanakwambia wanakupenda kwa sababu ya tumbo zao. Wanakwambia kwa sababu ya ile mshahara wanapokea kutoka kwa idara mbalimbali. Lakini ndani ya roho yao, wale watu wako kwa ofisi, wale watu wako hapa, mama mboga, watu wa pikipiki, watu wa taxis, watu wa matatu, hakuna mtu anasikia jina lako, wote wanapiga makelele. Na nilikwambia kwa video ingine, Mungu ataondoa kibali yako kwa watu wa Kenya. Watu wameshaondolewa upendo wako ndani yao. Na nilikwambia mimi ni mchache sana katika nchi ya Kenya, lakini katika masikio yangu nasikianga sauti, ndani yangu nasikianga kitu ndani yangu. Watu hawakwambii ukweli. Wale wako uko pamoja nao wanataka kukula tu, wanataka kupola mali ya serikali, ndio ikianguka ianguke, hawako hapo. Kila idara hakuna inaendelea. Watu unaona wakinyamaza, wamenyamaza kwa sababu ndani yao hawana chochote ya kufanya, lakini ndani ya mioyo yao hawana imani na wewe, kwa sababu ile upendo walikuwa nao mbele Mungu aliondoa, na Mungu ameshaondoa. Na wale wako karibu na wewe wanakudanganya, wako pamoja na wewe. Wale wako karibu na wewe wanakwambia wewe ni mzuri, wanakwambia, hawakwambii wewe uko uji, hawakwambii makosa yako. Wote wamenyamaza. Hakuna mtu anakwambia ukweli kwa sababu ya tumbo zao. Wanataka kukula, wanataka kujitotolesha, wanataka kukua wamepora mali na wamejenga manyumba kubwa na wamenunua mashamba mingi katika hii ulimwengu.
Na nitakwambia Mr. President, ukiangalia sana, angalia mienendo, angalia ile roho wa Mungu amekuonyesha. Ulienda Vatican, nikisikia mimi katika runinga, ulienda Vatican ukapatiwa mshumaa uwakishe, ikakosa kuwaka. Hiyo ni kusema nini katika kiroho, katika ngazi ya kiroho, in the realm of the whole, in the realm of spirit? Hiyo ni kusema nini? Mungu amekataa uongozi wako. Mimi nakwambia kama mtumishi wa Mungu, nikiwa ndani ya roho nitakwambia ukweli, na wengine hawawezi wakakwambia hivyo, na ninanyenyekea sana nikikwambia hivyo, kwa sababu nasikia nikiambiwa mwambie, mwambie, sema. Nasikia naambiwa sema, na usikotoe kusema, kwa sababu wewe nimekupatia mdomo wa kusema kama mtumishi wangu. Mr. President, wengi hawatakwambia, lakini mimi nakwambia, wale wako karibu na wewe wanaona wanakupenda sana, hawakupendi. Wanakupenda kwa sababu ya ile kitu wanapata kutoka kwako. Wanakupenda kwa sababu ya ile pesa unawapatia, lakini hawakwambii ukweli, hawakwambii uko uchi. Mr. President, uko uchi. Jina lako ni baya katika watu wa Kenya. Na wale wanakuambia ati wewe ni mzuri, wanakudanganya. Hawakwambii ukweli. Kiongozi wa Kenya, nanyenyekea nikikwambia urudi katika bahari ulipoteza makanyango, uende ukutane na Mungu peke yako, utubu na umwambie Mungu pole, na Mungu ataanza kupelekana pamoja na wewe. Lakini mfalme, usijipige kifua. Sikiza maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye anadumu. Asante sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu Simon David. Na Mungu akubariki, na Mungu abariki nchi ya Kenya, na Mungu abariki serikali yako. Asante.